Thalithan, jambo la tatu, alfarahu walibtihaj. Mimi na wewe tunapojaliwa kuupata mwezi wa Ramadhan, tunatakiwa tuwe na bashasha na furaha. Hili ni jambo muhimu katika maisha yetu sisi Waislamu. Unapokuwa mwezi wa Ramadhani umeandama, usikae ukachukia ukasema ya kwamba mwezi ushaandama tayari, hakuna breakfast ya asubuhi, tayari hakuna lunch, huu ni mwezi wa njaa, huu ni mwezi wa shida, huu ni mwezi wa tabu. Hapana, hii ni neema Allah jalla fi ula amekujalia. Wakati umejaliwa na kuuingia mwezi wa Ramadhan, unatakiwa uwe na furaha, unatakiwa uwe na bashasha kwa kuingiliwa na neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fakad thabata an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kutoka kwa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, annahu kana yubashiru ashabahu fayaqul, alikuwa akiwapa bishara njema masahaba zake akisema, kad atakum shahru ramadhana, hakika umewajilieni mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarakun, mwezi ambao una sifa ya baraka. Iftarada Allahu alaykum siyamahu, amefaradhisha Mwenyezi Mungu juu yenu funga yake. Yuftahu fihi abwabul jannati, inafunguliwa ndani ya Ramadhani milango ya pepo. Wayughlaqu fihi abwabul jahim, na inafungwa ndani ya Ramadhani milango ya moto. Watughallu fihi shayatin, na wanafungiwa wale ambao ni mashaitan. Fihi lailatun, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku khairun min alfi shahrin, ambao uliokuwa bora kuliko ibada ya miezi 1000. Man hurima khairaha fakad hurima, yule ambaye atanyimwa kheri ya mwezi wa Ramadhan, yule ambaye atanyimwa kheri ya Lailatul Qadri, basi ajue amenyimwa kheri ambayo iliyokuwa kubwa mbele ya Allah jalla fi'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea An-Nasai, utaipata kwenye kitabu chake nambari 4 ukurasa 129. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 55. Hilo lilikuwa ni jambo la tatu.